Basi unaambiwa watabiri pamoja na wataalamu wa hali ya hewa walitabiri kuwa mwishoni mwa mwezi Oktoba kutakuwa mwanzo kabisa wa zile mvua kubwa za El Nino ambazo kwa mara ya kwanza unaambiwa ilinyesha mwaka 1998 kwa takribani mwaka mmoja, lakini usiku wa jana unaambiwa almost karibia nchi zima mvua za El Nino zimeweza kuanza, na katika barabara ya Mianzini Arusha imetokea uharibifu mkubwa zaidi, maduka kujaa maji pamoja na biashara kuvurugika. Lakini pia kama unavyoona pia matengenezo ya barabara imebidi ianze hivi punde kutokana na mvua za El Nino. Na unaambiwa usiku wa jana mambo ya hali ilikuwa tete, barabara ilijaa mafuriko, maji yalikuwa mengi, maji yamejaa kwenye maduka. Kama unavyoona pia kwenye picha, watu wanajitahidi kusafisha, wanajitahidi kuzomba matope pamoja na kusafisha biashara zao, ikiwa basi ni mfumuko au maji yamejaa kutokana na kuanza kwa mvua zinazojulikana kama El Nino. E bana, nikuambie kuwa hii ni Kiswahili TV na habari na burudani, hapa ndipo pala pake, wazidi kukuhabarisha pia habari mbalimbali kulingana na matukio mbalimbali, lakini kitu kikubwa zaidi pia usiache kusubscribe. Lakini pia imefika pahala wataalamu wa afya pia nao waendelee kusisitiza pamoja na wananchi ambao wamepewa ushauri mbalimbali jinsi ya kujikinga na mvua hizi ambazo zinatabiriwa kuwa zitakuwa mvua kubwa zaidi kuwahi kutokea, lakini pia vitu gani vya kuzingatia. Ewe mwananchi, ewe raia mwema, hakikisha unachukua tahadhari zote zinazohitajika basi ili kuepukana na madhara mbalimbali yatakayotokana na mvua za El Nino. Bwana, mambo vipi?
Safi ya vipi?
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Joseph Charles.
Wewe ni mkazi wa Mianzini?
Ndio.
Unafanya biashara gani hapa?
Nafanya biashara nauza bidhaa.
Okay.
Mchele nini.
Okay, jana ulifunga kazi saa ngapi? Uliondoka kwenye biashara yako saa ngapi?
Jana nimetoka saa 5 kwa sababu kulikuwa na mvua kubwa sana.
Ndio.
Maji yalikuwa yanaingia hadi ndani.
Ndio.
Yaani mvua ilikuwa ni kubwa yani. Kwa hiyo yani ilisababisha yani hata watu wasipite barabara kabisa.
Mafuriko yalikuwa makubwa.
Ilikuwa makubwa sana.
I say. Imeleta mfano madhara gani?
Moja ya kitu ambayo imeleta, imesababisha yani maji yameingia ndani kwa mtu yani mpaka ameshindwa hata kufungua biashara yake, yameharibu bidhaa zake yani.
Kwenye maduka ya biashara. Okay.
Maana yaliingia dukani.
Oh. Unawashauri nini wafanyabiashara wengine kwa siku nyingine pia waepuke madhara kama hayo?
Kwangu mimi tu ningependa labda washauri wafanyabiashara au ningeshauri serikali itengeneze barabara hii ikae sawa.
Okay. E bana, fresh mwanetu, tukumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Joseph Charles, mkazi wa Mianzini.